Life was cast into the lake of fire. Amen.
Amen. Ufunuo wa Yohana sura zake 20, 11 hadi 15. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Amen.
Amen. We read in 2 Corinthians chapter 5.
Tunasoma Wakorinto wa pili sura zake 5,
Chapter 5. We read verse 9 and 10.
tunasoma mstari wake wa 9 na wa 10.
Wherefore we labor, that whether present or absent, we may be accepted of him. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body, according to that he had done, whether it be good or bad. Amen.
Amen. Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa hiyo tena, ikiwapo tupo hapa au ikiwapo hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Amen.
Father, in the name of Jesus, Lord, we thank you this very hour. We give you praise. We honor you. We worship and magnify your name for your love, for your goodnesses, for your mercies, Lord, for the grace and the favor that continues to overflow in our lives. Heavenly Father, your vessel at this moment standing before your own people, I pray that you feel, O Lord, your spirit in this place. The spirit of power and glory, the spirit of light and life, the spirit of wisdom, understanding, revelation, and knowledge. Fill this place, O Lord. Enable us to hear when heaven is speaking, understand when heaven is explaining. Your vessel, Father, I am limited. I decrease that you may increase abundantly. I disappear that you may appear. And fill this place with much of your presence. Heal our souls, bodies and spirits. Deliver everyone that is in bondage. Heal those that are oppressed. In the name of Jesus, Father, I thank you. Amend the broken hearts. With your word this morning, let a miracle of life, the greatest miracle of life, take place now and forever. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You may take your seat, beloved.
Unaweza ukaketi mpendwa.
Amen.
Amen.
I have come with the good news this morning
Nimekuja na habari njema asubuhi ya leo kutoka mbingu.
from above. Hallelujah.
Amen.
And the good news is the judgment day is coming.
Na habari njema ni siku ya hukumu inakuja.
Hallelujah.
Amen.
The judgment day is coming.
Siku ya hukumu inakuja.
If you can assist me
Kama ukinifuata vizuri na kuisema kwa sauti kubwa,
and speak it louder so that your neighbor may hear the message.
ili jirani yako asikie ujumbe.
The judgment day is coming.
Siku ya hukumu inakuja.
Tell your neighbor.
Ambia jirani yako, siku ya hukumu inakuja.
The judgment day is coming.
Siku ya hukumu inakuja.
Hallelujah.
Amen.
The judgment day is coming.
Siku ya hukumu inakuja.
Amen.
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 The judgment day
Siku ya hukumu
is coming.
inakuja.
Thank you, Jesus. Where we read,
Mahali ambapo tumesoma,
these are the things
haya ni mambo
that the apostle John
ambao Mtume Yohana
saw.
ameyaona.
He was speaking them that are things to come in the future.
Alikuwa akiyazungumza ya kwamba ni mambo ambayo yatatokea katika siku zinazokuja.
And today,
Na kwa siku ya leo,
these are the things that are here to happen now.
haya ni mambo ambayo yanakaribia sasa yapate kutokea.
Glory to Jesus.
Sifa kwa Yesu.
The judgment day is coming.
Siku ya hukumu inakuja.
And John said,
Na Yohana amesema
I saw a great
ya kwamba nimeona
white throne.
kiti kikubwa cheupe.
I saw a great white throne and him that sat on it.
Nimeona kiti cheupe na yeye ambaye anayeketi juu ya hicho kiti cha enzi.
Heaven and earth, they were running from him.
Mbingu na nchi zilikuwa zikimkimbia.
Hallelujah.
Amen.
Heaven and earth, they were running from him.
Mbingu na nchi zilikuwa zikimkimbia.
And there was books that began to be opened,
Na kulikuwa vitabu ambavyo vilianza kufunguliwa, ambavyo ndani mwao kulikuwa kukiandikwa mambo ambao watu walikuwa wakitenda
which in them were written things that people were doing when they were still in the body.
wakati walikuwa wakinavaa mwili huu.
Hallelujah.
Amen.
The judgment day is coming.
Siku ya hukumu inakuja.
That is the message of today.
Hiyo ndio ujumbe ya siku ya leo.
The judgment day is coming.
Siku ya hukumu inakuja.
And there was another book
Na kulikuwa na kitabu kingine ambacho kimefunguliwa pia, ambacho ni kitabu cha uzima.
that was opened, which is the book of life. And whosoever that his name was not found into the book of life, he was cast into the lake of fire.
Na yeyote ambaye jina lake hakikupatikana katika kitabu cha uzima alichukuliwa na kutupwa katika ziwa la moto.
The heavens and the earth, they were running away from him that was set on the white great throne.
Mbingu na nchi zilikuwa zikimkimbia, zikimkimbia yule ambaye anaketi katika kiti cha enzi ambacho ni cheupe.
There was no place for them.
Hakukuwa mahali kwao, hakukuwa nafasi nyingine kwao.
There was no other place for them. When I was reading here,
Wakati nilikuwa nikisoma hapa na nikasema,
and I said, if one can say you know God,
kama mtu anasema kwamba ninamjua Mungu,
you are confused.
umechanganywa.
If you can say you know God, you are confused.
Kama unasema wewe unajua, mnamjua Mungu, umechanganyikiwa.
I began to look and I said, the Bible says that death brought out
Nilianza kutizama na kusema, Biblia inasema ya kwamba mauti imewatoa watu
all those that was in it.
wale wote waliokuwa wako katika mauti.
The sea
Bahari Imewatapika
all those that were in it.
wale ambao wamefia katikati yayo.
Hell brought out all the people that were in it.
Kuzimu imewatoa watu ambao walikuwa ndani mwayo.
Beloved,
Mpendwa,
we need to fear God.
tunahitaji kumwogopa Mungu.
I meditate right there.
Nimetafakari pale,
If there was a throne in heaven and one was sitting on the throne,
kama kungekuwa kiti mbinguni na mmoja ameketi katika kile kiti, akisha mbingu na nchi vikimkimbia yeye, vilikuwa vinaelekea wapi?
then heaven and the earth, they were running from him. They were going where?
Amen.
And him who was seated on the throne,
Na yeye ambaye alikuwa akiketi katika kile kiti cha enzi, wakati mbingu zimekimbia na nchi zikakimbia,
when heaven ran away and the earth ran away, where did the throne remain?
kile kiti kimebaki sehemu gani?
Do you think you know God?
Je, unadhani kama wewe unamjua Mungu?
Then I remember
Kisha nikakumbuka
Genesis chapter 1,
Mwanzo sura 1 mstari wa kwanza.
verse 1. In the beginning, God created heavens and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Before he created them,
Kabla aumbe mbingu na nchi, yeye alikuwa wapi?
where was he? Do you think you know God?
Je, unadhani kama wewe unamjua Mungu?
Hallelujah.
Amen.
The judgment day is coming.
Siku ya hukumu inakuja.
There's no way we can run.
Hakuna mahali ambapo tunaweza kukimbilia.
There is no way we can hide.
Hakuna mahali ambapo tunaweza tukajificha.
There is nothing we can know
Hakuna vile tunaweza tukajua
if we don't have God.
kama hatuna Mungu.
The Bible says the earth was running away
Biblia inasema aseme nchi ilikuwa ikikimbia
while the sea has brought out all the people who died in the sea.
wakati bahari imekwisha kuwatoa wote ambao wamekufa katika maji.
Death has given out everybody that died.
Mauti imerudisha kila mtu ambaye amekufa,
Hell has brought out everybody that was in hell.
na kuzimu imemtoa kila ambaye alikuwa kuzimuni, akisha nchi ikakimbia.
And then the earth ran away. Was running away from God.
Ilikuwa nakimbia uso wa Mungu.
The heavens was running away from God.
Mbingu zilikuwa zikimkimbia Mungu.
Where was the people standing?
Watu walikuwa wakisimama wapi?
When the heaven is gone and the earth is gone.
Wakati mbingu zilikuwa zinakimbia na nchi zilikuwa zikikimbia.
Jesus said, I'm going to prepare room for you.
Yesu alisema, nimeenda kuwaandalia nyinyi makao.
Where he is preparing
Mahali ambapo wanapoandaa sio katika mbingu na iko katika nchi.
is not in the heavens and if not in the earth. He is preparing place for us
Yeye anatuandalia makao
where God was before he created the heavens and the earth,
mahali ambapo Mungu alikuwa kabla aumbe mbingu na nchi,
where nobody has ever been,
mahali ambapo mtu yoyote hajawahi kufika,
where no one can explain.
mahali ambapo hakuna mtu anaweza kueleza.
We need to fear God.
Tunahitaji kumwogopa Mungu.
Child of God, the Bible says that and the books were opened,
Mwana wa Mungu, Biblia inasema eti vitabu vikafunguliwa, na katika hiyo vitabu
and in those books were written everything that
kulikuwa kumeandikwa kila mambo ambayo
people did when they were still in the body.
watu wameyatenda wakati walikuwa wakivaa mwili.
I want us to think a little bit there.
Nataka tufikiri kidogo pale.
There are things
Kuna mambo
that we are doing when we are in the body.
ambayo tunayoyatenda wakati katika mwili.
Or let me say all things that we are doing while we are in the body,
Acha niseme mambo yote ambayo tunayoyatenda katika mwili yanaandikwa,
they are being recorded. Whether it's good or it be bad, they are recorded.
iwe ni mema au mabaya, yanachukuliwa sehemu, yanaandikwa.
Let me tell you,
Acha nikuambie,
the world is only copying.
dunia iko na kopia tu.
When I was meditating about the records there,
Wakati nilikuwa nafikiria juu ya kuandikwa kwa mambo ya wanadamu,
and I asked myself, what book, how big are these books?
nikajiuliza hii kitabu kina ukubwa wa namna gani?
And then I understand that if men have the ability to create
Kisha nikaelewa ya kwamba kama wanadamu wanakuwa na uwezo wa kucreate, wana create makarte memoire
memory cards to store in their things, which have megabytes and gigabytes, then God knew about this long before.
ili kuweka mambo yao ndani ambayo iko na mamegaba na majiga. Hapo Mungu yeye ameyajua hayo kabla hapo zamani.
If offices and departments, governments have computers where they can store things,
Kama maofisi na madepartement ya gouvernement, maordinateur ambazo zinaweka mambo,
God knew these things before.
Mungu ameyajua haya kabla zamani sana.
There is no act of a human being that will escape
Hakuna tendo ya binadamu ambayo itakwepa
the record of God.
ile rekodi ya Mungu.
Child of God, watch careful
Mwana wa Mungu, tizama kwa makini
what you are doing while you are in the body.
matendo yako wakati huo unavaa mwili,
Be in a secret place or in the open place.
iwe katika nafasi ya siri ama mahali ambapo panaonekana.
I came here to tell you there is a record in heaven
Nimekuja kukuambia ya kwamba kuna rekodi mbinguni kwa yale ambayo unayatenda, kwa yale ambayo umeyasema, mahali ambapo unapoelekea,
of what you do, what you say, where you go. As long as you are in the body,
kama vile uko katika mwili, ile ambayo unayatenda imeandikwa.
what you are doing is recorded. The Bible says that after they were brought out, great and small,
Biblia inasema kisha kuletwa wakubwa kwa wadogo, wamesimama pale.
they stood there. It was a judgment day.
Ilikuwa ni siku ya hukumu.
Whosoever
Yeyote
that his name was not found in the book of life was thrown into the lake of fire.
ambaye jina lake alikupatikana katika kitabu cha uzima alitupwa katika lile ziwa la moto, na Biblia inaliita ya kwamba ndiyo mauti ya pili.
And the Bible calls it that it is the second death. We will all die the first death, which is the death of this flesh.
Sote tutakufa kifo cha kwanza ambao ni mauti ya hii mwili.
We will all die
Tutafa sote hii kifo,
this death. We will all come out of this body,
sote tutatoka katika mwili huu, uwe kijana ama mzee, uwe tajiri ama maskini, mwenye nguvu ama mdhaifu, aliyeelimika ama ambaye hakusoma, sote tutakufa.
whether young or old, rich or poor, strong or weak, educated or illiterate. We will all die. Master or slave,
Uwe bwana ama mtumwa, sote tutakufa na tutatoka katika mwili huu,
we will all die and will come out of this body. But we will not all die the second death.
lakini sote tutakufa ile mauti ya pili.
The second death is made for the wicked,
Mauti ya pili imeandaliwa kwa watenda maovu, imeandaliwa kwa watenda maovu.
is prepared for the wicked. Beloved in the Lord, the Bible says, whosoever that his name was not found into the book of life was thrown into the lake of fire.
Mpendwa katika Bwana, Biblia inasema ya kwamba yeyote ambaye jina lake hupatikana kwenye kitabu cha uzima alitupwa katika lile ziwa la moto.
The heavens and the earth, they're all thrown into the lake of fire.
Mbingu na nchi zote zimetupwa katika ile ziwa la moto.
That is the second death.
Ile ni mauti ya pili.
I am telling you
Niko nakuambia ya kwamba nchi isikudanganye wewe, kwa sababu hakuna kitu ya hii nchi
that the earth should not deceive you, because there is nothing of this earth that you will go with in the eternal life.
ambao wewe utaenda pamoja nao katika uzima wa milele.
Nothing.
Hakuna chochote, hakuna nyumba
There is no house that will be written in the book of life.
ambayo itaandikwa katika kitabu cha uzima, hakuna gari, hakuna account bank, hakuna biashara, hakuna chochote
There is no car. There is no bank account. There is no business. There is nothing at all that will carry from earth to heaven.
ambao kitakubeba wewe kutoka hapo mpaka mbinguni.
Your soul and your name, that's all.
Nafsi yako na jina lako,
Your body, whether it's short or tall, white, black, brown, coffee, blue, yellow, whatever,
mwili wako, uwe ni mfupi ama mrefu, uwe mweupe, mweusi, uwe korushi, ukuwe wa black, ukuwe wa jaune, yeyote,
the body will remain.
mwili utabaki.
But what the body pushed you to do
Lakini ile ambayo mwili Sukuma wewe utende.
What you did when you were in this body
Ile ambayo umetenda wakati ulikuwa ukivaa mwili itakuwa inakusubiria kule
will await for you in the record books.
katika kitabu cha rekodi.
Child of God, I'm here to remind you there is an end
Mwana wa Mungu, niko hapa kukumbusha ya kwamba kuna mwisho
to everything.
kwa kila mambo.
There is an end to everything.
Kuna mwisho kwa kila kitu.
And that end does not involve your soul
Na hiyo mwisho haihusishi nafsi yako na jina lako.
and your name. Are you here?
Je, uko hapa?
Your soul, there is an eternity that is waiting for your soul.
Nafsi yako, kuna umilele ambao unasubiria nafsi yako.
There is an eternity that is waiting for your soul.
Kuna umilele ambao unasubiria nafsi yako.
Whether you be wicked or righteous.
Uwe mdhaifu ama mtenda haki.
Hallelujah.
Amen.
Whether you are wicked or you are righteous.
Uwe mtenda maovu ama mtenda haki.
Whether you are saved or you are not saved.
Uwe umeokolewa ama kuokolewa.
There is eternity that is waiting for your soul.
Kuna umilele ambao unasubiria nafsi yako.
While you are still in this body, while you are still in that body, prepare eternity for your soul.
Wakati unavaa mwili huu, wakati ungaliki katika mwili huu, andaa umilele kwa nafsi yako.
Like I said,
Kama vile nimesema,
the lake of fire is the eternity for the wicked.
ziwa la moto ni umilele kwa watenda maovu.
Those that when the books were opened
Wale ambao wakati vitabu vimefunguliwa
and their deeds were written into the books, which are the books of judgment, they will be judged and be thrown into the lake of fire.
na matendo yao yalikuwa yameandikwa katika vile vitabu ambao ni vitabu vya hukumu, watahukumiwa na kutupwa katika ile ziwa la moto.
That is where they will spend their eternity.
Hapo ndipo wataendeleshea umilele wao.
That is where they will spend their eternity.
Ni pale ndipo wataenjoy umilele wao.
But for those that their names were found into the book of life, those which their names are written into the book of life,
Lakini kwa wale ambao jina zao zimeandikwa katika kitabu cha uzima, wale ambao jina zao zimeandikwa katika kitabu cha uzima,
there is no judgment for them.
hakuna hukumu kwa ajili yao.
You will not be judged if your name is written in the book of life.
Hautahukumiwa kama jina lako limeandikwa katika kitabu kile.
There will be no judgment for the saints, but there will be award.
Hakutakuwa hukumu kwa watakatifu, lakini kutakuwa kupewa taji, kutakuwa mazawadi ambazo zitachukua nafasi.
There will be the reward that will take place. I'm not a judge,
Mimi siko mhukumu,
but I know what the judgment will be.
lakini najua namna gani hukumu itatendeka.
What you are doing today
Ile ambayo unayoitenda leo inadetermine kwenye utaishi.
determines your destiny. The lifestyle you are living today, it determines where you will go.
Maisha ambayo unayoyaishi leo inadetermine kwenye utaenda, kama utahukumiwa labda ama utapewa taji.
Whether you will be judged or you will be rewarded. The Bible says in the 2 Corinthians chapter 5,
Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura 5, Wakorintho wa pili sura zake 5,
2 Corinthians chapter 5, that let us make it to be our goal.
ya kwamba acha tuitende hivyo,
Let us make it to be our goal.
acha tuifanye hivyo kwa kuitenda.
Hallelujah.
Amen.
Let us make it to be our goal.
Acha tuitende kuwa mwito wetu, kuwa kazi yetu ambayo acha iwe mafanikio yetu,
Let it be our achievement. Let it be our success. Let it be our profit.
acha iwe faida yetu, acha iwe focus yetu, ili tupate kumpendeza yeye.
Let it be our focus, that we may please Him. Hallelujah.
Amen.
Everything that you may do while you are still in this body,
Kila kitu ambacho unaweza kutenda wakati uko katika mwili, tenda yako yote ili ipate kuwa faida kwako.
try your best that it will be your goal. Let it be your main focus.
Acha iwe point yako ya kufuatilia, acha ikuwe concentration yako ili upate kumpendeza yeye.
Let it be your main concern, that you may please Him. When you please Him, when you please Him, your name will be in the book of life.
Unapompendeza Mungu, unapompendeza Mungu, jina lako litakuwa kwenye kitabu cha uzima.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu
Because we will all appear.
sote tutaonekana, sote tutasimama mbele ya kiti kwa ile siku ya hukumu.
We will all appear before the seat on that judgment day. We will all appear before Him that sits on the throne, whose name is Christ, meaning the anointed one with his anointing.
Sote tutasimama mbele yake ambaye anayeketi katika kile kiti, ambaye jina lake ni Kristo, ambaye ni mpakaliwa mafuta kwa mafuta yake mwenyewe.
We will all appear on that seat Day, on that day of judgment, so that we can receive what is due to us according to the things we did while we were in the body.
Sote tutaonekana mbele ya kiti kile kwa siku hiyo, kwa ile siku ya hukumu, ili tupate kupokea ile ambayo inatustahili sisi kufuatana na matendo yetu wakati tulikuwepo katika mwili.
What do you do?
Je, unatendaka nini?
The Bible says each one of us will be rewarded according to what they have done.
Biblia inasema kila mmoja wetu atapewa taji sawasawa na matendo yake.
If you did good works, you will be rewarded.
Kama umetenda kazi ambayo ni nzuri, utapewa taji.
If you served
Kama umetumika kwa ajili ya ufalme wa mbinguni,
for the kingdom of heaven, the kingdom of heaven will reward you.
ufalme wa mbingu utakulipa wewe.
And if you worked for the earth,
Na kama umetumikia dunia,
you will go with the earth.
utaenda na dunia.
The earth has no place
Nchi haina mahali
in the eternal life.
katika maisha ya milele, lakini nchi iko na nafasi
But the earth has a place in the eternal lake of fire.
katika lile ziwa la moto la milele.
It is good to work.
Ni vizuri kutumika, kutumika kwa nguvu ni vya dunia,
Work hard. It is for the earth, for your well-being here.
ili upate kuwa sawa hapa dunia.
But if you can ignore to work hard for your eternal life, then you must know that in the eternal life, in the reward of the eternal life, you will have nothing there.
Lakini ukipuuzia kutumika kwa nguvu kwa ajili ya uzima wa milele, hapo lazima ujue ya kwamba katika maisha ya milele, katika zile taji za umilele, hautapewa chochote.
Hallelujah.
Amen.
The singer sang here and said, Lihodimo dia sebeletswa.
Waimbaji wameimba hapa na kusema
The heavens must be worked for.
ya kwamba mbingu ni lazima zitumikiwe.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says that from the days of John up to now, the kingdom of heaven has experienced violence.
Biblia inasema tangu siku za Yohana mpaka sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na ni wenye nguvu tu ambao wataichukua.
And only the strong, they get it by force. Hallelujah.
Amen.
If you don't apply power, if you don't apply force, commitment, availability, punctuality, courage, courage, persistence into this kingdom, if you don't apply, you will not make it.
Kama hautumii nguvu, kama hautumii nguvu kwa kujitoa, kwa kuwa tayari, kwa kuwa kila mara, bidii, kuwa mwenye bidii, kubakilia unashikilia katika huu ufalme, kama hautumii hautaweza kuitenda.
Hallelujah.
Amen.
My brother, we are still privileged.
Ndugu yangu, tumepewa kibali, tungaliki na neema katika Afrika, tungaliki na
We are still privileged in Africa. We are still privileged. Where we still have the freedom to preach the gospel at any time, anywhere and anyhow.
pale ambapo tuna uhuru ya kutangaza injili kwa muda wowote, mahali popote na namna jinsi unataka.
You can just come out, you go and preach and win souls.
Unaweza ukatoka nje, unaenda na kuhubiri na kuleta nafsi kwa Yesu.
That is not happening in certain countries.
Hiyo haitokei katika nchi nyingine.
I was watching on social media and I saw what happened in Afghanistan.
Nilikuwa nikitizama katika social media, nimeona ile ambayo imetokea Afghanistan.
It is not something of last year.
Sio kitu cha mwaka uliopita,
It's not something of last month.
sio kitu cha mwezi ambao uliopita, ni hizi wiki ambazo zimepita.
It's this past week. Some saints were in the house.
Watakatifu wamoja walikuwa katika nyumba,
They were praying.
walikuwa kwa hali ya maombi,
And because the country has been taken by the
na kwa sababu nchi imechukuliwa na Mataliban,
Taliban, nobody is allowed to mention the name of Christ.
hakuna ambaye anaruhusiwa kutaja jina la Kristo.
When they heard they were praying,
Wakati walisikia kama uko hali ya maombi, walikuja ndani na wakawaua wote,
they came in and they killed them all. 37 people in the house.
watu 37 katika nyumba kwa jina la Kristo.
In the name of Christ. They told them to deny
Waliwaambia wakane Yesu Kristo.
Jesus. The children among them, they were the first to say, we cannot deny Jesus now.
Watoto kati yao walikuwa kwanza kusema hatuwezi tukamkana Yesu sasa.
Children and the elders said, because we have known Christ, including our children, we are ready to die for Christ.
Watoto na wazee wakasema Kwa sababu tumemjua Kristo na watoto wetu pia, tuko tayari kufa kwa ajili ya Yesu.
All of them,
Wote
they were killed for Christ.
waliuawa kwa ajili ya Kristo.
No one is allowed to preach.
Hakuna mwanaruhusiwa kuhubiri.
On Friday, I was watching a live stream,
Siku ya tano nilikuwa nikifuata live
and a certain preacher was preaching in London.
na mhubiri mmoja alikuwa kwa hali ya mahubiri katika London,
He's an evangelist.
ni mwinjilisti,
And as he was preaching, calling souls to Christ,
na kama vile alikuwa kwa hali ya mahubiri akiita nafsi kuja kwa Yesu,
some Satanists came
watu wa kimashetani wakaja
and they parked their cars.
wakapanga magari yao pale,
Men wearing in women outfits.
wanaume wakivaa modele za wamama,
And they began to tell the preacher that your time is gone.
na wakaanza kumwambia yule mhubiri ya kwamba muda wako umekwisha, muda wako umekwisha, muda wako wa kuhubiri, muda wa kuwaita watu kwa Yesu imekwisha.
Your time is finished. Your time to preach, your time to call people for Christ is finished. If you don't know, we are here to tell you that it is our time now.
Kama wewe haujui, tuko hapa kukuambia ya kwamba ni muda wetu sasa.
You cannot win anybody.
Hauwezi ukamleta mtu mwingine kwa Yesu.
This time is ours.
Hii muda inakuwa yetu.
Men wearing bra,
Wanaume wakivaa mablues, masutie,
soutien, and G3.
na wanavaa
You know these women pant with just a line,
hii pasula huko nyuma,
with long weaves,
pamoja na manywele vya mrefu, wametia na vipodozi kwenye sura,
with makeup on the face. But the beard is grown.
lakini ndevu ziko pale,
Telling the preacher your time is gone.
wakiambia mhubiri, muda wako umekwisha, hii ni muda wetu sasa.
It's our time now. And the preacher was so bold.
Na mhubiri alikuwa mwenye mtukufu, akasimama akauliza, nyinyi ni wanani ambao mnasema kama muda wenu sasa?
And he asked, who are you that you say is your time? And they were also proud to say, we are Satanists.
Na wao wakakuwa na mafikira kusema kwamba sisi ni watu wa kimashetani, sisi ni mapede, sisi ni mapede, ni muda wetu sasa,
We are gays. We are lesbians. It's our time now. And we don't want to hear anything of Christ.
na tuhitaji kusikia kitu chochote kwa Kristo.
They told the preacher, it's just a matter of time.
Walimwambia mhubiri, ni muda tu,
Soon all of you will be slaughtered.
muda sio kidogo, nyote mtauawa.
Why am I saying this?
Kwa nini nasema hivi?
The preacher stood
Mhubiri alisimama
and he resisted.
na akapinga na akawaambia,
And he said to them, it cannot be your time while I'm still here.
haiwezi kuwa muda wenu wakati ningaliki hapa, itakuwa muda wenu
It will be your time when we are no longer allowed to preach the gospel.
wakati haturuhusiwi tena kutangaza Injili, itakuwa muda wenu kisha Yesu kuchukua kanisa.
It will be your time after Christ has taken the church. But as long as we are still here, it's still our time.
Kama vile tungaliki hapa, ingaliki muda wetu.
And he said to them, repent and embrace Christ.
Na niwaambia, tubu na mpokee Kristo, tubuni na mpokee Kristo ili mpate kukwepa ziwa la moto.
Repent and receive Christ so that you can escape the hellfire. If not, you will burn in hell.
Kama sio hivyo mtaungua.
Why am I saying this?
Kwa nini nasema hivi?
I began to meditate
Nimeanza kutafakari
and I realized
na nikagundua
that the church has grown cold.
ya kwamba kanisa limekuwa baridi.
We are no longer preaching.
Hatuhubiri tena, hatusemi tena
We are no longer telling the message of the life to come.
ujumbe wa maisha ya kuja.
When you go on every TV, it's blessings everywhere.
Tunapoenda katika matelevisheni yote ni baraka fasi yote, watu kulalamika napokea.
Crowd screaming, I receive. Yes, it's good to receive.
Ni vizuri kupokea,
But the reception of this earth, what you are receiving on the earth, will remain here.
lakini yenye mnapokea hapa kudunia itabaki hapa, itaishia hapa.
It will end here. All these things we are receiving, when the Christ appear on the throne, when Christ appear on the white throne, the earth and everything we received in the earth, they will all run away from him.
Mambo yote ambayo tunayoyapokea, wakati utakapoonekana mbele ya kiti, wakati Yesu atakapoonekana kwenye kiti, nchi na mbingu zitakimbia, vyote vitamkimbia yeye.
Why they will run away from him?
Kwa nini watamkimbia?
Why they will run away from him?
Kwa nini watamkimbia yeye?
Because
Hana uwezo kwa nafsi yake.
The Lord has the power to kill the soul and to kill the body.
Bwana ana uwezo ya kuua nafsi na kuua mwili pia.
My brother, my sister, wherever you are watching us from, time is not on our side.
Ndugu yangu, dada yangu, mahali popote unapotufuata, muda haiko tena.
Everything that the prophets prophesied about, they have taken place.
Kila kitu ambacho wanabii wametabiri imetokea.
We have seen kingdom rising against kingdom.
Tumeona ufalme ukipigana na ufalme, tumeona wana kupigana na baba zao,
We have seen sons rising against their fathers. We have seen daughters rising against their mothers.
tumeona wana wa binti wakipigana mama zao, tumeona mmoja akichukia mwingine, tumeona chuki ikitawala mahali popote.
We are seeing one hating another. We see hatred all over. We were hearing and waiting about the mark of the beast.
Tulikuwa tukisikia na kusubiria pacha ya mnyama,
But what is introduced into the world now is a full sign that the mark of the beast is here.
lakini ambayo imeletwa kwa dunia leo ni alama kubwa ya kwamba chapa ya mnyama iko.
I was watching a president of the Republic of France, and he was saying, Macron was saying that the mark of the beast is here.
Nilikuwa nikitizama rais wa nchi ya Ufaransa alikuwa akisema, President Macron alikuwa akisema ya kwamba chapa ya mnyama iko hapa
Now is here and has arrived.
sasa, iko hapa na imekuja.
If you can see the leaders of the powerful countries saying it on TV, don't be deceived.
Kama unaweza ukaona viongozi wa manchi yenye nguvu wakiongea kwenye TV, usidanganywe, usilale mwana wa Mungu.
Don't sleep, child of God. Embrace Christ and make sure that your name is in the book of life.
Bwana Kristo, na hakikisha ya kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Anytime, anytime you can wake up and hear the church is no more.
Muda wowote, muda wowote tunaweza tukaamka na kusikia kanisa alipo tena.
Rapture can take place anytime.
Unyakuliwa umechukua nafasi, unaweza kuchukua nafasi muda wowote.
Rapture can take place anytime.
Unyakuliwa unaweza kuchukua nafasi muda wowote.
If it takes place now, where will you be?
Kama inachukua nafasi sasa, utakuwa wapi?
If it takes place now, where will you be?
Kama inachukua nafasi sasa, utakuwa wapi?
Judgment day is coming.
Siku ya hukumu inakuja.
Listen to me.
Nisikilize,
I meditated a lot about this.
nimefikiria sana juu ya hii.
Many,
Wengi
many
wengi
will be left.
watabaki.
Jesus said, just like it was in the days of Noah,
Yesu amesema kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu,
people were eating and drinking,
watu walikuwa wakila na kunywa, watu wakioa na kuolewa,
marrying and getting married, buying and selling.
wakiuza na kuuzisha.
And Noah was speaking and asking people to repent and get into the ark.
Na Nuhu alikuwa akisema na kuambia watu ya kwamba watubu na waingie katika safina,
But his words were like nonsense to them.
lakini maneno yake ilikuwa kama hayana maana mbele yao.
And Christ says that it will be on the day of the coming of the Son of Man.
Na Kristo anasema ndivyo itakavyokuwa kwa siku ya kuja kwa mwana wa Adamu.
People will be doing what they have been doing.
Watu watakuwa wakitenda yale waliokuwa wakitenda,
Like a blink of an eye,
kama vile kufumba na kufungua.
the church will be caught up.
Kanisa litanyakuliwa
If it happens
kama inatokea
now, where will you go?
sasa. Utaenda wapi?
Are you going to be rewarded
Je, utapewa taji
or you will be judged?
ama utahukumiwa?
And the judgment
Na hukumu
is according to what we do.
ni kufuatana na ile ambayo tumeyatenda.
I want you to just take a minute
Nataka uchukue hata miniti moja
and see your life.
na utizame maisha yako.
Can your life
Je, maisha yako
reward you?
inaweza ikatumana unapata taji,
Or will your life judge you?
ama maisha yako itakufanya wewe uhukumiwe?
Where will you be?
Utakuwa wapi?
The judgment day is real.
Siku ya hukumu ni kweli, sio aseme ni venye havitakuwa, sio historia,
It's not a mystery. It's not a history. It's coming.
inakuja.
Even if you are dead, The Bible says, Revelation explains that death will bring up those who were in it.
Hata kama Ushakufa. Biblia inasema, Ufunuo inaeleza ya kwamba mauti itawatoa wale waliomo ndani mwake.
Those who died in the sea,
Wale ambao walikufa katika maji au katika bahari, bahari itawatosha.
the sea will bring them up. Those who were judged already, who are already in hell,
Wale ambao wamehukumiwa tayari, wale ambao katika kuzimu tayari,
hell will bring them.
kuzimu itawatosha,
And then die for a second time.
na kisha wakufe kwa mara ya pili.
The first death
Kifo cha kwanza sio kitu
is nothing. To those who are in Christ,
kwa wale walio katika Kristo.
Apostle Paul says, to live is Christ and to die is a gain.
Mtume Paulo anasema ya kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Is a gain because if you die in Christ, you are going to rest from the troubles of the world.
Ni faida kwa sababu kama unakufa katika Kristo utaenda kupumzika kutokana na matatizo ya dunia.
But if you don't die in Christ,
Na kama hukufi katika Kristo utaenda kuteseka, utaenda kuteseka na kuteseka,
you are going to suffer. You are going to suffer and suffer and ahead of you, the second death is waiting for you, where you will be thrown in the hell of fire.
na mbele yako mauti ya pili na kungoya, ambapo utaenda kutupwa katika ile ziwa la moto.
What we do now
Hii ambayo tunatenda sasa
is in the record
ni katika rekodi
for the final of our future.
kwa mwisho ya fitira yetu.
Are you a good son of God?
Je, uko mwana wa Mungu ambaye ni mzuri?
Are you a good daughter of God?
Je, uko mwana wa Mungu ambaye ni mzuri?
You are in church,
Uko kanisani
but you are not afraid
lakini hauna woga
of sins.
ya dhambi.
A very young man,
Kijana mzuri,
you are not afraid
hauogopi
of other people's wives.
wake wa wengine.
A very young girl,
Dada ambaye ni kijana lakini hauogopi wanaume ya watu.
but you are not afraid of people's husbands. You think you are a star.
Unadhani kama wewe ni msanii,
You think that's how handsome you are.
unadhani kama njoo ya kuonyesha kama wewe njoo wa kiana,
Women, they like you. That's how beautiful you are.
njoo kisi uko mrembo,
People's husbands, they like you.
wanaume ya watu wanakupenda,
And you think it's beauty.
na unadhani kama ni mrembo.
You are cheap.
Uko mtu wa chini sana.
Because if you were beautiful, you are going to have a permanent husband for you.
Kama ungekuwa wa kiana, ungekuwa na mume ambaye ni wako.
A cheap material
Vitu vya chini
can be bought by anybody.
vinaweza vikauziwa na mtu yeyote. Amen.
But expensive things,
Lakini mambo ya thamani,
people with value,
watu wenye thamani ndio wanavielekea na wanavipatia thamani.
they go for them and they value them. You can gossip anyhow.
Unaweza ukateta kwa namna yoyote, unaweza ukatukana kwa namna yoyote,
You can insult anyone. Even the anointed ones of God.
hata wapakaliwa mafuta wa Mungu, hauna uoga ndani mwako.
You have no fear in you. There is a record book for you.
Kuna kitabu ambacho kimeandikwa matendo yako kule.
You can steal anybody.
Unaweza ukaiba mtu yeyote,
You can lie to anybody.
unaweza ukaambia kila mtu uongo,
You can deceive anyone.
unaweza ukadanganya kila mtu.
And you think you are a star.
Unaona kama wewe ni msanii.
7 men for only you.
Wanaume saba bako juu yako wewe tu.
Ndio atakuoa.
How will you know?
Utajuaje?
Yourself. One man
Wewe peke.
deceiving 10 women,
Bwana mmoja anadanganya madada 10,
playing left and right.
akicheza kushoto na kulia.
I came this morning to remind somebody,
Nimekuja asubuhi ya leo kukumbusha mtu fulani,
let the earth not deceive you.
dunia isikudanganye,
Your body must not deceive you.
mwili wako usikudanganye,
It will go with the body.
itaenda na mwili.
The earth will go with that body.
Dunia itaenda na kile kimwili.
Your soul will stand before God.
Nafsi yako itasimama mbele za Mungu.
You are the one
Wewe ndiye yule
who makes people fight, confusion left and right.
ambaye unawafanya watu wapigane, unatia makonfuzio mambo yote.
Is you.
Ni wewe, kila kitu
Everything. You are the you know.
wewe unajua,
You hear everything.
unasikia kila kitu, hakuna venye usikiaki.
There is nothing you don't hear. So and so they are fighting.
Nani na fulani na fulani wanapigana.
You are the one who told so.
Wewe uliambia fulani,
The one so said so.
alisema hivi na hivi.
The Bible says, blessed are the peacemakers.
Biblia inasema abarikiwa wale wanaoleta amani,
They shall be called sons of God.
wataitwa wana wa Mungu.
If you are not bringing peace,
Kama wewe hauletaki amani,
you are bringing fights.
unaleta vita.
There is a record for you.
Kuna kitabu ambacho kimeandikwa kwa ajili yako.
There is a woman, a wife, a mother, crying in a marriage,
Kuna mwanamke, mke, mama ambaye alilia juu ya ndoa yake,
and you are the problem.
na wewe ndio shida.
There's a record for you.
Kuna rekodi juu yako wewe.
There is a man who is crying for his marriage.
Kuna mtu mume ambaye analia juu ya ndoa yake, ndoa yake iko katika matatizo,
His marriage is in trouble. The wife is no longer a wife in the house
mke haiko tena mke mnyumba kwa sababu yako wewe.
because of you. There's a record waiting for you.
Kuna rekodi ambayo inakusubiria.
You are a mother.
Wewe ni mama, wewe ni baba, katika nyumba yako hakuna amani,
You are a father. In your home, there is no peace. Children have no place to rest.
watoto wana nafasi ya kutulia,
Quarreling and fighting every day.
ni vita kila siku.
There's a record for you.
Kuna rekodi kwa ajili yako.
In the church, there is no peace.
Katika kanisa hakuna amani, hakuna umoja, hauna kazi.
There is no unity. You don't have work. Your work is to go from morning to evening, from door to door, taking news is there.
Kazi yako ni kwenda kwenda mlango kwa mlango, ukipeleka mahabari kule.
There's a record for you.
Kuna rekodi kwa ajili yako.
People don't greet each other anymore.
Watu wasalimianai tena na kupigana, wamesikia kutokea wewe.
And they didn't fight. They all heard from you. You speak to this one in the morning, you speak to this one in the evening.
Uliambia huyu asubuhi, unaambia huyu jioni, wanapokutana wasemi tena.
When they meet, they cannot talk. They say, a record for you.
Kuna rekodi kwa ajili yako.
This church,
Hii kanisa
we are not advertising Hades.
hatuko
We are not advertising hell.
tunafanya publicité ya kuzimu.
Biblia. Our advertisement is all about heaven.
Publicité yetu sie ni kuhusu mbingu.
If you can continue doing this,
Kama unaweza ukaendelea kunatenda mambo haya, hakuna mbingu kwa ajili yako.
there is no heaven for you.
Amen.
People are giving up.
Watu wanakata tamaa, watu wamechoka,
People are tired. People are at the edge of abandoning the world
watu wamefika kiwango cha kuacha kazi ya Mungu kwa sababu ya wewe tu.
because of you.
Amen.
The only thing you see
Kitu kile wewe unaonaka tu
are the errors and the mistakes of others.
ni makosa tu ya wengine.
The judgment day is coming.
Siku ya hukumu inakuja.
Listen to me, brother.
Nisikilize ndugu, ungaliki muda
There's still time that we can avoid Hades.
ili tupate kukwepa kuzimu.
Especially we who are alive.
Zaidi sisi ambao tuko wazima,
There's still million chances
kuna bahati nyingi zaidi
that we can avoid, escape the hellfire.
ili tupate kukwepa, tupate kukwepa ziwa la moto.
And there is only one way,
Na kuna njia moja pekee,
is to live a holy life.
ni kuishi maisha ya utakaso.
Apostle Paul says in the 2 Corinthians
Mtume Paulo anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10,
chapter 5 verse 10, let us make it our goal
acha tuifanye kuwa faida ili kumpendeza yeye,
to please him, so that when we appear before him,
ili tutakapoonekana mbele yake tusione aya.
we may not be ashamed. When we appear before him,
Tutakapoonekana mbele zake
we may not run away like the heavens and the earth will be running away.
tusikimbie kama vile mbingu na nchi vitakuwa vikikimbia.
If Christ stand here now,
Kama Kristo anasimama hapa sasa,
will you be bold to embrace him?
je, utakuwa na ujasiri wa kumkumbatia
Children of God,
mwana wa Mungu?
let's try to live a life that pleases him.
Acha tujitahidi tuishi maisha yanayompendeza Mungu.
When we live a life that pleases him,
Tunapoishi maisha yanayompendeza yeye,
there is a place for us
kuna mahali kwa ajili yetu
when there will be no crying,
pale ambapo hatutalia tena, hakutakuwa kuomboleza, kutakuwa ni furaha.
there will be no mourning, there will be joy. In that place, we'll have our rewards.
Mahali huko tutapewa taji zetu.
Hallelujah.
Amen.
I just want to encourage you.
Nilitaka kutia moyo wewe ambao katika kazi ya Mungu, ambaye Mungu ameita, ambaye Mungu amechagua,
You who is in the work of God, whom God has called, whom God has chosen, there are rewards waiting for you.
kuna taji zinazokusubiria
If you can make it as a righteous man, a righteous woman,
kama ukiitenda vizuri, kama vile mwenye haki, kama mjakazi mwenye haki, kuna taji kwa ajili yako.
there are rewards for you. Hallelujah.
Amen.
There are rewards for you.
Kuna taji kwa ajili yako,
And there are crowns for you.
kuna taji kwa ajili yako na ile korona kwa ajili yako.
And a crown for you. Amen, amen.
Amen.
You will be rewarded
Utapewa taji ya mazawadi
with a glory together with Christ.
na utukufu pamoja na Kristo.
Hallelujah.
Amen.
At the moment, the glory is for God only.
Kwa muda utukufu ni kwa Mungu tu,
But after that day,
lakini kisha siku ile,
the Bible says in Romans 8:17 and 18,
Biblia inasema katika Waroma 8
that those who overcome, they will be glorified together with Christ.
ya kwamba wale ambao wameshinda watatukuzwa pamoja na Kristo. Amen.
There is a crown of glory,
Kuna taji ya utukufu
which is the crown for the servants of God.
ambao ni taji ya watumishi wa Mungu,
Pastors, prophets, apostles, elders, missionaries, teachers.
wachungaji, manabii, wamitume, wazee, wamisioneri, walimu.
There's a crown waiting for you,
Kuna taji ambayo inaowasubiria ambao ni taji ya utukufu.
which is the reward of glory. If you can miss it,
Kama unaikosa, hakutakuwa sababu, hakutakuwa maelezo.
there will be no reason. There will be no explanation. I was a pastor.
Nilikuwa mchungaji kwa sababu ya pastori mwingine,
Because of another pastor. That's why I stopped.
ndio maana niliviacha.
I was an evangelist.
Nilikuwa mwinjilisti kwa sababu ya mwinjilisti mwingine,
Because of another evangelist. That is why I stopped.
ndio maana nimeiacha.
Was a teacher of the word because of so and so, or because of this reason or the other, because life was tough.
Nilikuwa mwalimu wa neno la Mungu kwa sababu ya fulani na fulani, kwa sababu ya sababu ya masababu ile, kwa sababu maisha yamekuwa magumu.
I was looking for the bread of the children.
Nilikuwa nikitafuta mkate wa watoto, hakutakuwa maelezo.
There will be no explanation. Don't miss your crown of glory.
Usikose taji ya utukufu ambayo ni yako.
Don't miss your rewards.
Usikose taji lako.
There will be a reward
Kutakuwa taji ya wafalme kutawala.
of kings to rule. We will rule
Tutatawala pamoja na Kristo.
with Christ. 2 Timothy chapter 2 verse 12.
Timotheo wa pili sura 2 na mstari wake wa 10,
We will rule with Christ
ya kwamba tutatawala pamoja na Kristo juu ya mataifa.
over the nations. The time is coming when you are speaking,
Muda unakuja ambapo wakati unasema
everybody will be waiting for you to speak.
kila mtu atakuwa akisubiria wewe useme,
Like we wait for Ramaphosa
kama vile tulikuwa tunasubiria Ramaphosa
to lift or to declare a lockdown.
ili apate kuondoa ama kutangaza confinement.
There will be time when we will wear the same ring like him.
Kutakuwa muda ambapo tutavaa na sie ile ile mapete.
Don't miss it.
Usikose, usikose.
Don't miss it. There will be crown of joy.
Kutakuwa taji za furaha, kutakuwa taji ya furaha,
There will be crown of joy. We will be rewarded with the crown of joy.
tutapewa taji ambazo ni za furaha.
First Thessalonians chapter 2 verse 19.
Wathesalonike wa kwanza sura 2 mstari wa 19.
We will wear crowns of joy.
Tutavaa taji ya furaha,
We will forget all our troubles.
tutasaulika magumu yetu yote.
Those who have been persecuted for the gospel,
Wale ambao wameteseka kwa ajili ya Injili,
those who were insulted for the work of God.
wale waliotukanwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, wamekuita mtumwa wa Sinai, wamekuita mtumwa wa Pastor Papi, wamesema kama wewe huna akili.
They call you slave of Sinai. They call you slave of Pastor Papi. They say you are stupid. They say ushakuwa kikwamba ya ile kanisa.
Amen.
There's a reward for you.
Kuna taji kwa ajili yako.
Let them talk.
Acha waseme
You are a fool when you want to give tithe.
wewe ni mjinga. Ukitaka kutoa cha kumi, ukisema nataka kutoa cha kumi, wewe huna akili, uko mjinga,
When you say, I'm going to give tithe, they say you are stupid. You are a fool. They're eating your money for nothing.
wanakula faranga yako ya bure.
Let you be a fool.
Acha wewe kuwe mjinga leo, acha wewe mjinga.
Let you be stupid. There's a day that is coming.
Kuna siku ambayo inakuja,
A clever will become a fool.
ule ambaye alikuwa makini atakuwa ni duru.
You who think stealing from God is a wisdom, is to be clever.
Wewe ambao unadhani ya kwamba kumwibia Mungu ni hekima, ya kwamba ni wewe uko na makini zaidi, kuna siku ambayo inakuja utafanana duru, na ule duru atakuwa mtu mwenye busara.
The day is coming, you'll be a fool. And the fool will be wise.
Amen.
The reward is coming.
Taji zinakuja,
We will be rewarded with the crown of life,
tutapewa taji ya uzima,
which is for the faithful ones.
ni kwa wale waaminifu.
In the book of James 1:12,
Katika kitabu cha Yakobo 1:12,
the crown of life is waiting for us.
taji ya uzima inatusubiria, ni kwa wale ambao ni waaminifu,
It's for the faithful ones. Those who have been faithful to God.
wale ambao ni waaminifu mbele za Mungu
In the ups and the downs, they've been faithful to God.
katika makubwa na madogo walikuwa waaminifu kwa Mungu.
In the thick and thin,
Katika makubwa kwa madogo walikuwa waaminifu kwa Bwana.
they've been faithful to God. In pain, in sorrow, faithful to God.
Katika maumivu, katika maombolezo walikuwa waaminifu kwa Mungu.
Those who gave up their life,
Wale ambao wametoa maisha yao,
who left their families, they left their children, they left their work, they left everything to serve God.
wale ambao wameacha jamaa zao, wameacha watoto wao, wameacha kazi zao, wameacha kila kitu ili wamtumikie Mungu, watapewa taji, taji ya uzima.
They'll be crowned with the crown of life. What will God crown you with?
Mungu atakupatia taji la nini?
Are you part
Je, uko mmoja
Of those who are going to be crowned with the crown.
Wa wale ambao wataenda kupewa taji ya uzima.
What have you sacrificed?
Umesakrifia nini kwa ajili ya Mungu?
I'm afraid of the judgment day.
Naogopa siku ya hukumu.
What will you tell God
Utamwambia Mungu nini
when the books are open?
wakati vitabu vitakapofunguliwa?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want you to think of your life.
Unafikiria nini juu ya maisha yako
When wickedness
wakati tunaweza tukakosa,
and all the when wickedness and all the wicked
wakati watenda maovu na wadhaifu
and the wicked disappear,
watakapopotea,
where will we be?
utakuwa wapi wewe?
Deep down in your heart,
Ndani mwako, roho yako ndani,
you know
unajua
what can
ni nini ambayo
deprive you
inaweza kufanya ukose kutenda vizuri.
from making it. You know.
Unajua, kwa sababu sote tunajua namna gani tunavyoishi.
Because we all know how we live. Deep down in your heart, you know
Moyoni mwako unajua
why you can make it.
kwa nini unaweza ukaweza.
Before the book is read,
Kabla vitabu viwe tayari,
our conscience
dhamiri zetu
will finish with us.
zitakuwa zimemaliza tayari na sisi.
You know if you are a good child of God
Unajua kama uko mtoto wa Mungu ambaye ni mzuri ama wewe ni mpinzani.
or you are a rebellious child. It's my joy and my happiness if we can all make it.
Ni furaha yangu na furaha yangu tena, kama sote tukiweza kuitenda,
If we can all overcome the enemy
kama sote tukimshinda adui
and inherit the kingdom of heaven
na kuurithi ufalme wa Mungu
and be crowned, be rewarded, all of us.
na kupewa taji, kupewa taji sote kwa pamoja.
What is your soul telling you?
Nafsi yako inakwambia nini?
Are you going to make it?
Je, utaweza kuitenda vilivyo?
These two places,
Hizi nafasi mbili,
you can miss one, you cannot miss the other.
unaweza kukosa moja, lakini nyingine hautaikwepa.
If you miss heaven,
Kama unakosa mbingu,
you will not miss Hades.
hautakosa kuzimu.
What is your conscience telling you?
Dhamiri zako zinakuambia nini?
I just want you to ask.
Nilitaka uulize, jiulize ndani mwako,
Ask inside. And the devil will help you.
na shetani atakusaidia.
Are you going to heaven?
Je, unaenda mbingu
Or you are heading to Hades?
ama wewe unasubiria ziwa la moto?
Close your eyes.
Twende kwa kufunga macho yetu.
Rise on your feet.
Simama kwa miguu yako.
I'm going to leave it as a homework.
Tena kuiacha kama vile devoir.
If others, they are dying
Kama wengine wanakufa
in the will of God,
katika mapenzi ya Mungu,
why are we not making it our goal
kwa nini tusifanye kwetu kuwa faida
to please Him?
ili tupate kumpendeza yeye?
If others
Kama wengine
are being killed
wanauawa
and not to deny Christ,
na wanakataa kukana Yesu, lakini wewe kwa sababu ya pesa tu uko unamkana Yesu.
but you, because of money, you are denying Christ. Because of pleasure, you are denying Christ.
Kwa sababu ya tamaa yako unamkana Yesu.
And you are saying the church is there is our church.
Unasema hii pale kuko kanisa yetu,
Jesus is there is my Jesus.
Yesu ako pale ni Yesu wangu,
I will come. I will serve him.
nitakuja nitamtumikia.
Who knows the time?
Nani ambaye anajua muda?
Who knows the hour?
Nani anajua saa?
Close your eyes.
Funga macho yako.
Where are you recorded?
Umeandikwa sehemu gani?
In the book of life or in the books of judgment?
Katika kitabu cha uzima ama katika kitabu cha hukumu?
Close your eyes. Hallelujah.
Amen.
Nobody will make it
Hakuna mtu ambaye ataweza kuitenda
beside Jesus Christ.
kama kinyume ya Yesu.
Nobody will make it without Jesus Christ.
Hakuna mtu ataweza bila Yesu Kristo.
Without Jesus, no one can make it.
Bila Yesu Kristo hakuna ambaye anaweza kufaulu.
No one comes to the Father except through me,
Hakuna hata mmoja ambaye anayekuja kwa Baba kama wapitie kwangu,
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
I heard somebody testifying and blessed me
Nilimsikia mtu fulani akishuhudia na kunibariki
that I have played too much with God
ya kwamba nimecheza sana na Mungu
and God have prevailed me.
na Mungu ameniepusha.
I've played a lot
Nimecheza sana na Mungu, lakini Mungu amenilinda.
with God, but God has kept me. Maybe you have played with God also.
Labda na wewe pia unacheza na Mungu.
I'm begging you with the love of God, make it to be an end today
Ninakusihi kwa upendo wa Mungu, ifanye iwe mwisho leo
and get committed to God and score your marks
na ujitoe kwa Mungu na ujiandikishie alama nyingi
in the book of life.
katika kitabu cha uzima.
My brother,
Ndugu yangu,
heaven, we work for it.
mbingu tunaitumikia.
Salvation is free, but the reward
Wokovu ni bure, lakini kupewa taji ni lazima itumikiwe.
must be worked for. Faith without works is dead.
Imani bila matendo ni bure.
And if it's dead, it's not a faith.
Kama imekufa sio imani.
If you say, I believe in Christ, if you say, I believe in Christ,
Kama unasema naamini katika Kristo
and they ask you, what do you do for him?
na wakuambia unamfanyia Kristo nini,
And you have got nothing that you do for Christ.
na una cha kile unafanyia Kristo, unahitajika kuokolewa.
You need to be saved. You cannot be saved and do nothing for the Lord.
Hauwezi okolewa na ufanyie Mungu chochote.
Don't be overtaken by the earth.
Usibebwe na dunia.
The earth has an end.
Dunia iko na mwisho.
The pleasure of here has an end.
Tamaa za hapa kwa dunia ziko na mwisho, lakini Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
But Christ is the same yesterday, today, and forever. He is the Alpha and He is the Omega,
Yeye ndiye Alfa na Omega,
the beginning and the end, the first and the last.
mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
What are you doing for Him?
Unamfanyia Mungu nini?
I want us to pray.
Nataka tuende kwa hali ya maombi.
If you know you are doing nothing for God,
Kama unajua haumfanyiaki Mungu kitu, tafadhali,
please, before it's too late,
kabla hujachelewa,
begin to do something for God.
anza kumtendea Mungu kitu fulani
For your own good.
kwa wema wako.
Make it an end today.
Acha iwe mwisho leo, ile udhaifu, ile makali, ile kiburi,
That laziness, that arrogance, that pride, let it be an end.
acha iwe mwisho leo.
Begin to serve God.
Anza kumtumikia Mungu.
And if you are here and you have not given your life to Christ,
Na kama uko hapa na hujatoa maisha yako kwa Kristo, mpatie Yesu maisha yako
give Christ your life, and you shall be a happy man here on earth and in heaven.
na utakuwa mtu mwenye furaha hapa duniani na mbinguni.
If your ways, they do not please God, they are increasing your record in judgment book.
Kama njia zako hazimpendezi Mungu, ziko naongeza rekodi katika kitabu cha hukumu, acha sasa
Stop it now and please God.
na umpendeze Mungu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lift up your hands.
Nyosha.